Hello, upo katika Dakika Moja na Dr. Ndimbo. Kujilinganisha na watu wengine. Moja ya vyanzo vikubwa vya msongo wa mawazo ni pale ambapo unapoamua wewe kujilinganisha na watu wengine. Kitu kimoja ambacho umesahau, kila mtu ana muda wake. Kila mtu ana muda wake, kila mtu ana baraka zake, kila mtu ana wakati wake. Kuna watu ambao wamebarikiwa wakiwa bado watoto wadogo kabisa. Kuna wengine wako katika middle ages. Kuna wengine wamekuja kupata baraka haswa na mafanikio katika maisha wakiwa watu wazee kabisa, wameshastaafu na kazi. Lakini wewe ukitaka kujilinganisha, jilinganishe na wewe wa jana na wewe wa leo. Usijilinganishe na mtu mwingine. Usiangalie kwenye mitandao ukapata pressure ya mafanikio ya watu wengine. Usiangalie watu unaofanya nao kazi ukaona walivyokuzidi. Usiangalie watu ambao unasoma nao ukaona walivyokuzidi. Usiangalie mafanikio yako ukafananisha na watu wengine. Jifananishe wewe na wewe wa jana na wewe wa leo na wewe wa kesho. Badala ya kutumia muda mwingi kujilinganisha na watu wengine, tumia muda huo kujifunza zaidi, kuongeza maarifa, kupata taarifa zaidi na kuchukua hatua kufanya ambaye atakufanya wewe uwe bora kuliko wewe uliyekuwa jana. Hakika ukijilinganisha na wengine ni chanzo kikubwa cha kuondoa energy ya wewe kusonga mbele. Lakini ukijilinganisha na wewe wa jana na kuchukua hatua za kujiboresha zaidi, wewe utakuwa umechukua hatua za kukua na kuwa bora wakati wote. Tukutane kazini. See you at work.